Katika misitu yote ya umma ili kufanya upanzi wa miti upya na uhifadhi wa mazingira. Akizungumza katika eneo la Kona Baridi, Ngong, kaunti ya Kajiado, waziri wa mazingira Soipan Tuya amesema mifugo inalishwa kwenye misitu ya umma kwa miaka mingi na imechangia katika uharibifu wa misitu. Isitoshe, waziri huyu amesema kuwa wameajiri walinzi 3,000 watakaosaidia kuhifadhi misitu yote nchini, huku akihimiza Wakenya kukumbatia agizo la Rais William Ruto la upanzi wa miti bilioni 15 ifikapo mwaka wa 2030.
This is indeed a very, very, very noble exercise. We are dealing with a matter of life and death, climate change, mitigation. And we believe that it's not just about the communities being mobilized, but also being educated on the importance of planting and growing trees, because climate change is real and is a real threat to, is an existential threat to the well-being of our country.
So we are going to intensify efforts to make sure that we keep people off of our forests. Grazing is a no, and we want our communities to support us in this.
Nataka kuhamasisha wananchi na watu wa Kajiado, watu wa Ngong kwamba tupande miti, turudi katika hali ya mazingira tuliyokuwa napo.